Also come to pass to you.
Pengine wewe ukishaombewa angalia dalili sasa.
So for you, once you're prayed for, you look at the signs.
Unaenda kwa akili zako sasa.
You go by your understanding.
Ukiona wageni wa mwezi unakasirika.
When you see your menses, you're so much angered, then you're sinning against God.
Wamtenda Mungu dhambi. Ukitoka hapa waenda kuangalia sasa, ehe.
Once you go, you now go and look at the signs.
Kuona wageni wa mwezi sio kuzaa,
Seeing the menses is not conceiving,
wala kutokuona sio kutozaa.
or not seeing the menses is not giving birth.
Sara hata alikuwa amekauka.
Sarah had dried up.
Aliyesema tutazaa tujaze nchi ni Mungu.
The one who told us that we'll give birth and fill the earth, you just believe in that.
Wewe mwamini yeye aliyeahidi tu. Wageni wamekuja, wageni hawajaja.
Where the menses have come or not, just be rejoice that you've received.
Furahi kwamba nimepata, nimepata. Dhambi yako ni hasira.
Your sin is being angered.
Unakasirikia agano la Mungu.
You're getting angry with the covenant of God.
Wageni wamekuja, furahi, mwambie asante Bwana kwa uzazi.
When the message comes, say happy and say thank you for...
Lakini ukiona wageni wakasirika,
When you see the menses, you're so angry.
sema sidhani mwezi huu vitakuwa, aliyekwambia nani?
You say, I thought that this month it's going to be. Who told you that?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio sababu Mungu hafanyi kazi.
That's why God is not working.
Amen.
Amen.
Ni Mungu alisema mtazaa mtazaza nchi.
It's God who said, we shall bring forth and fill the earth.
Kinasema chuo ukisoma Waebrania hapa
The Bible says, Hebrews
11.
chapter 11,
Sara hata amepitwa na wakati, alipata uwezo wa kuwa na mimba, maana alimwamini yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
and Sarah had already passed. She had got into menopause, but she got the pregnancy. But she believed in the one who was faithful.
Hakuangalia hali zake haziko tena.
She didn't look at her menses that are no more.
Yeye aliamini tutapata mrithi.
She believed that she's going to get a hair.
Walifurahi na Ibrahim tutapata mrithi.
And they were happy that they'll get the hair with Abraham.
Hata wamefikia Sara ni miaka 90 na Ibrahim ni miaka 100,
And she was 90 years, that Sarah. And Abraham was 100 years.
uzazi ukaja huu.
And they conceived.
Wewe una miaka ngapi?
How many years are you?
Haleluya.
Hallelujah.
Ukisoma hiyo Waebrania
If you read Hebrews
11:11,
chapter 11, verse 11.
tusomee hapo.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Through faith also Sarah herself received strength to conceive seed and was delivered of a child when she was past age, because she judged him faithful who had promised.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo
By faith, Sarah received the strength to conceive the seed
wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake.
when she was past age.
Kwa sababu gani?
Why is it so?
Alimhesabu yeye aliyeahidi kwamba kuna kuzaa, kwamba ni mwaminifu naye atafanya, ni mwaminifu naye atafanya.
She judged him faithful, that there is conceiving, that he is faithful, and he shall do it. He's faithful, and he shall do it.
Hakuangalia jangwa lake la wageni hakuna, yeye alichangamuka, Bwana atafanya.
She doesn't look at the menses or what. She was happy that the Lord will do it.
Miaka 90 nywele ni nyeupe, hata hakuna dalili ya nyeusi tena.
For 90 years and having gray hair, but she was happy that she'll get a child.
Akachangamuka, nitapata mtoto, nitapata mtoto.
I'll get a child.
Wewe hata nyeusi tupu,
You all have black hair with you.
mbona upokee uwezo? Kwa nini? Maana unaangalia hali zako,
How comes you're not having the power? You are looking at your condition.
ujapoona wageni unakasirika, wasema nilidhani, nilidhani, nilidhani vimekuwa, kumbe hata maombi yote ni bure tu.
When you see the menses, you get angry. You say, I thought, I thought, I thought that it was so. Maybe all the prayers are just in vain.
Haya, dhambi yako ni kinasema, ole wake yule atiaye uchungu kwenye utamu.
Now that's your sin. The Bible says, woe unto that who brings bitterness instead of sweetness.
Wahesabiwa dhambi ya kutia uchungu kwenye utamu.
Then you're putting bitterness where there's sweetness.
Usiangalie hali zako.
Don't look at your menses.
Uwezo utakuja ukimwamini yeye aliyehesabu kuwa tutazaa.
The power will come. Be faithful in the one who said will conceive.
Wewe endelea kuchangamka.
Just go on being happy, and the menses have come.
Hata wageni ndio hao, basi shukuru uko hai.
Then you should be thankful that you're alive,
Maana hiyo ndio dalili ya dunia kuonyesha uko hai, uzazi uko.
because that's a sign showing that you are able to conceive.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamekuja ndio furahi kabisa, asante Bwana kwa uzazi.
You rejoice when they come and you say, thank you for conceiving.
Wengi wanakasirika amba
So many get angry.
Haya ndio wakosa uwezo.
Now that's why you miss out the power.
Kinasema furahini katika Bwana siku zote.
It says, rejoice in the Lord always.
Tena nasema furahini.
And again I say rejoice.
Haleluya.
Hallelujah.